Somo langu linahusiana na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuokoka kwangu nimetokea kwenye maombi, nimetokea kwenye kitu, yani kabla naanza kuokoka nimebezi sana kwenye kitu maombi na miujiza Mungu aliyotenda. Ndio masomo yangu mara nyingi yanabezi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuangalia, tunaenda kusoma somo linalosema nguvu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jana tumejifunza, nikababadua sana kwa sababu tulikuwa na muda mrefu, lakini kwa leo nitajaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuangalia nguvu ya maombi. Maombi ni nini? Nani anaweza kuniambia maombi ni nini? Pia maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ili yawe na nguvu, lazima mtu awe amejitakasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mara nyingine au kwa njia nyingine au kwa namna nyingine, awe yuko safi, yuko sawa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kusoma hii tuthibitishe hilo, useme nimejitungia. Tuangalie Isaya inatuambiaje. Isaya 59 mstari wa 2.
Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Mstari wa pili tu.
Mstari wa pili tarudia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba maovu ya mwanadamu, yani mwanadamu anapotenda mabaya yanafanya mtu afarakane, yani akosane na Mungu. Kwa sababu hiyo inatakiwa muombaji sasa uwe na kitu toba halisi. Bwana apewe sifa. Kwa nini watu wengi wanasema kwamba Mungu hajibu? Mungu anajibu. Ukisema Mungu hajibu unakosea. Wewe kama hujajibiwa, kuna mwingine amejibiwa. Bwana apewe sifa. Hapa nikiwainua hapa, kuna watu walikuwa na mahitaji ya mwaka mzima, lakini kuna watu wamejibiwa, wengine hawajajibiwa. Bwana apewe sifa. Kuna kanuni au kuna hitilafu wewe umeifanya. Bwana apewe sifa. Mungu huwa anatembea na makubaliano. Mungu huwa anatembea na mtu ambaye anamtafuta. Mungu huwa anatembea na mtu ambaye amejitoa kwa ajili yake. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia kwamba inatakiwa muombaji ujitakase. Mungu hajawahi kuacha kujibu mtu isipokuwa tu wewe. Unatakiwa ujiangalie, je, niko sawa na Mungu? Ni kama vile tutoe mfano, baba yako wa nyumbani au mama yako, unahitaji kwa mfano kitu fulani, aidha shamba, aidha kama ni mwanafunzi anahitaji sare za shule au vitu kadha wa kadha unavyohitaji kwa mama yako au baba yako. Mtoto ambaye mzazi akimwambia jambo asitende, ni vigumu mzazi kumpa, si ndio? Na Mungu yuko hivyo hivyo. Mungu ana kanuni. Mungu anataka kila siku ambayo imepangwa ibada, hapo unapoabudu uhudhurie ibada. Basi apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Samueli, ukisoma ile moja, soma 1:10.
Mungu rohoni mwake akamwomba Mungu, akamwomba Bwana, akalia sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na uchungu, alimwomba Mungu kwa uchungu, akalia sana. Ukiendelea kusoma kwenye hii Samueli hii hatutafika hapo, lakini ukiendelea kusoma Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya ajabu ambayo haijui, akapokea muujiza wake. Alifika kanisani, akaanza kububujika, akaanza kulia, akaanza kububujika. Mtumishi wa Mungu Eli akamtazama, akamwendea, akamwambia, we mama, utaachaje kulewa pombe? Bwana apewe sifa. Lakini yule mama akasema hivi, mimi sijalewa kama wale wanawake. Akasema hapana, nimejimimina mbele za Bwana. Kwa namna hiyo yule mama, ndipo mtumishi wa Mungu Eli akamwambia hivi, umepokea haja ya nini? Ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Kwa nini alimwambia hivyo? Huenda yule Hana angekuwa ni mtu anajenga ibada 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 kama makanisa ya leo. Watu wengi waumini wa leo, sio hapa tu KLPT, makanisa mengi, iwe MM, iwe wapi FBC, iwe Sabato, wao watu gani, au Anglikana, wao makanisa mengi mengi, ibada nyingi za katikati watu wengi hawahudhurii. Bwana apewe sifa. Sio hapa tu. Bwana apewe sifa. Jumatano hawahudhurii, wanahudhuria mara nyingi Jumapili. Bwana apewe sifa. Na Jumapili ni muda mfupi sana. Bwana asifiwe. Muda wa maombi ndio watu wameshachoka kabisa. Tena ukigusia maombi watu wanakuchukia, na wakati ndio njia ya uzima. Bwana apewe sifa. Maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Sasa wewe usipohudhuria kwenye maombi utawasilianaje na Mungu? Bwana apewe sifa. Lazima ulie. Hana, neno la Mungu inasema kwamba hakupokelea muujiza kwake, alipokelea muujiza madhabahuni pa Bwana. Bwana apewe sifa. Na hakujua, hakuwa ameongea na Mungu kwamba leo atapokea. Hapana, hakuongea na Mungu siku hiyo, alihudhuria kama desturi. Lakini siku moja ya ajabu akasikia bubujiko. Hata wewe unajua kuna siku ambayo unasikia bubujiko la ajabu, la ajabu. Hiyo siku ni siku ambayo umepokea. Bwana apewe sifa. Hana akapokea. Hana alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi tulivyo. Alikuwa ni mwanamke ambaye ni mwenye huzuni sana. Na Mungu anasema ya kwamba yule Hana usiyemjua ni mtu ambaye alikuwa ni mke wa Elikana, mwanaume ambaye alikuwa na wanawake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Penina, mwingine alikuwa anaitwa Hana. Yule Hana alikuwa Mungu amemfunga tumbo, sio kwamba alikuwa mgumba. Ni Biblia inasema hivi, hakuna mgumba katika Israeli, hayupo. Ni adui shetani tu ananyanyasa watu, kuchelewesha watu kuzaa, lakini hakuna mgumba. Wewe unaenda kwenye Biblia pekua, hakuna ambaye ni mgumba. Yesu apewe sifa. Wengi walichelewa kuzaa, lakini baadaye walizaa. Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba yule Hana ni mtu ambaye japo alikuwa na teso, yule Penina mke mwenzake alikuwa akimsimanga. Wakati mwingine wakati wa kula chakula anamsimanga. Hana wakati mwingine anashinda njaa, Hana wakati mwingine analala njaa. Lakini siku moja ya ajabu akaingia hemani mwa Bwana, akalia, akabubujika. Hakumwambia mwanadamu, hakumwambia mama yake, hakumwambia baba yake, alimweleza Mungu. Leo hii Wakristo wengi wako radhi kwenda kuambia wazazi wao, wako radhi kwenda kuambia watoto wao, wako radhi kwenda kuambia mashosti, wako radhi kwenda kuambia wenzao wengine ambao hata wana msaada, badala ya kulia mbele za Bwana. Kumbuka Hana alilia mbele za Bwana. Hatusemi kwamba Hana alienda kumwambia shangazi, hatusemi kwamba Hana alienda kumwambia mtu yeyote. Hana alienda hemani mwa Bwana akiwepo mchunga, akiwepo kuhani. Sasa hivi kuhani tunamsema kama mchungaji. Basi apewe sifa. Mara nyingi Wakristo wa leo akiwa na teso, akiwa na jaribu, yani anaona kama vile Mungu hatendi. Wewe sio wa kwanza kupata jaribu. Wewe sio wa kwanza kuwa na jaribu hilo. Wapo waliokuwa na majaribu mengi tu, lakini Mungu aliwajibu. Basi apewe sifa. Tunasema ya kwamba nguvu ya maombi. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Tukiangalia kwa Esther, twende kusoma Esther. Esther, useme niko navitoa wapi? Navitoa kwenye Biblia.
Hiyo ulionayo na wewe. Esta 4, Esta 4:15, 16.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Barikiwa. Na Mungu anasema ya kwamba Esta na Wayahudi wote walikuwa na teso moja. Walikuwa na teso moja. Yupo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa mtumishi, yupo mtumishi aliyekuwa anaitwa Hamani, si ndio? Hamani. Hamani alitangazia Wayahudi wote kuuawa, si ndio? Sasa ilivyotokea yule Mordekai akayasikia kabla ya Esta hajasikia. Ukizingatia Esta naye alikuwa miongoni mwao. Badala ya yule Vashti kufanya makosa akawa ameolewa nani? Esta. Sasa Esta alikuwa hajui hili wala lile, yuko ikulu. Ndipo Mordekai akamtokea akasema ya kwamba Esta, umekaa ikulu lakini hapa tuna hatari Wayahudi. Ndipo akamwambia kwamba naomba hata wewe tukifa na wewe utakufa kwa sababu uko miongoni mwetu. Ndipo Esta akawaambia hivi, naye akawatuma waliokuwa wamemletea ujumbe, akawaambia hivi, nenda ukamwambie Mordekai awakusanye Wayahudi waende wakafunge, yani wafunge pamoja na Esta pamoja na vijakazi, yani wafanyakazi tuseme kwa lugha ya sasa hivi, sio vijakazi, wafanyakazi, mauskero, wafunge pamoja na Esta na Wayahudi wote. Kweli wakafanya hivyo, wakafunga kwa baada ya siku 3 ndipo walipopata majibu. Yule adui ambaye alikuwa amewainukia Wayahudi pamoja na Mordekai na Esta, wakalia siku 3, wakaomba na kuomboleza na kufunga siku 3, hawali hawanywi siku 3, ndipo maombi yakajibiwa, wakapata kitu ambacho wakitaka. Adui yao akatundikwa. Ule msalaba ambao kama maendeleo Mordekai, adui akaendapo. Maombi ni silaha, maombi yana nguvu. Kuna adui anapokuinukia, unapomlilia Bwana, unapoomba mbele za Bwana, unashangaa hampigani kwa nguvu, wala usimwendee kwa kumwambia maneno. Wewe nenda mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, funga, omba, utashangaa Mungu ametokeza msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi shetani amewakaba hapo. Wako radhi kwenda kuongea mitaani umbea. Muda wa kusali wako busy, shetani amewasaulisha. Wanakuwa busy. Avitu na vitafuta na vitafuta baada ya kusema viweke mbele za Mungu viombe ili vilindwe na damu ya Yesu. Anakuwa ni mtu ambaye hataki kuhudhuria hii siku ya maombi. Siku ya maombi huwaga ina upinzani. Basi apewe sifa. Na ndio maana niwasimamisha hapa, tuliomba nao jana. Nilikuwa na maana. Pesa pewe sifa. Na kutia wivu na wewe ili na wewe Jumamosi uamke. Pesa pewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yana nguvu mpendwa. Maombi yaliangusha ukuta wa Yeriko. Maombi haya haya yaliangamiza jeshi la Farao likatokomea kwenye maji. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati yule Musa akiongoza wana wa Israeli, neno la Mungu linasema ya kwamba Musa yeye hakupigana naye kwa maneno, hakupigana na yule Farao kwa bunduki, alipigana naye kwa maombi. Basi apewe sifa. Mordekai akashinda kwa sababu ya maombi. Esta akashinda kwa sababu ya maombi. Alishinda. Hata wewe utashinda kwa sababu ya maombi. Yapo mengi ambayo yanakuzuia, lakini ile ni nguvu ya adui. Utakapojikakamua, Mungu atakusaidia.
Kidogo, akapiga magoti, akamwambia Mungu, nifanye nini sasa? Nyuma kuna maadui, pembeni kuna mlima, pembeni kuna mlima, hapa kuna bahari. Mungu akamwambia, una nini wewe Musa? Akasema nina fimbo. Hebu ninaomba piga kwenye bahari. Una nini wewe? Una Yesu ndani yako. Kwa nini usiombe akakusaidia? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unateseka? Kwa nini umejichoma kwa mambo mbalimbali? Mwangalie Jehova, umemshika Yesu kabisa, ila hujaelewa. Siku utakapoelewa kwamba umemshika Yesu, tatizo lako limeisha. Waweza pewe sifa. Musa akaelewa kwamba amemshika Yesu, akaipiga ile fimbo, maji yakagawanyika. Akapita, akapita, akapita. Alipofika katikati, wana wa Israeli walikuwa wamevuka. Mungu kwa sababu anatupenda, Mungu kwa sababu anatutetea, Mungu kwa sababu hatukutuacha tuangamie, akasema ngoja nikuonyeshe, nithibitishe neno lako kwa wana wa Israeli Musa kwamba maadui mnaoona hamtawaona tena. Na kweli alithibitisha, alimwambia kwamba vuka na wewe hapo. Sasa wale maadui na wenyewe wanajua kwamba wamepata fursa. Pesa pewe sifa. Wamefika katikati, walipofika katikati wakahisi kwamba Mungu amewapa fursa. Ndivyo walivyo adui zako. Wakati mwingine wala hakupiga goli moja, wakajua kwamba wamepata fursa. La hasha. Mungu anaandaa kombora, kishindo kikubwa. Utashinda kwa kishindo, utashinda kwa kishindo, na maadui watashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Musa na wana wa Israeli wakashinda kwa kishindo kikubwa. Waliingia wakajua kwamba wamepata fursa. Walipofika katikati ya bahari, Mungu akasema, sasa Musa, ngoja nikuonyeshe ukuu wangu. Kamata fimbo sasa, piga nyuma tena. Alivyopiga ile bahari ikajikusanya, ile jeshi la Farao likiwa pale, wote wakasombwa na maji. Bwana apewe sifa. Ila Farao alikuwa mjanja. Ndivyo shetani alivyo mjanja leo. Shetani haje yeye kama yeye, maana tunajua kama shetani amefungwa, si ndio? Bado akifunguliwa ni balaa, hatuinjiki. Shetani akifunguliwa kawa raibu, kama anatesa watu hivi, amefungwa. Je, akifunguliwa? Amefungwa. Wanaotesa kanisa, wanaotesa watu, wanaofanya mambo ya ujinga ujinga, wanaosababisha watu walewe muda mwingine pombe, wanaosababisha watu wazini zini, wanaosababisha watu wa makahaba, wanaosababisha matukio mbalimbali unayosikia ya ovyo ovyo, ni malaika zake shetani. Umeelewa? Wale wafuasi wa shetani ana wafuasi kama Mungu alivyo na wafuasi malaika, na shetani ana watu ambao wanawatumia mawajenti kama wachawi, ni mawajenti wa shetani. Watu yani mawakala, yani wako aina idara nyingi nyingi. Wazinzi, yule anakuwa ameingia na pepo la uzinzi. Kuna pepo linalomsaidia shetani la uzinzi, linamwingia mtu. Mtu hata kama ukipiga viboko haelewi. Ukimwambia kwamba acha kuzini wewe, magonjwa yapo, tena na kuchekea kama umepoteza muda. Basi apewe sifa. Acha kuiba, ipo siku utachoma moto. Haelewi kwa sababu ameingiliwa na lile pepo la wizi. Wakati mwingine anaiba, hata kuiba anauza kwa bei ndogo sana. Basi apewe sifa, kwa sababu ana ile pepo. Wengine ni wazinzi, wanazini hata bure. Basi apewe sifa, kwa sababu wana mapepo ya uzinzi. Basi apewe sifa. Hatimaye anaendeleza ile pepo na mshawishi la uzinzi, hatimaye anakufa, anapoteza uhai, na yuko anaambiwa ana pepo ya uzinzi, haambiwi wala haelewi unachomwambia. Hata kama ukimhubiri, hata kama ukimwambia acha uzinzi, hata kama ukimwambia acha mama wewe, acha baba wewe kuzini, utaua familia, utapoteza uhai, haelewi kwa sababu ana yule wakala ambaye ametumwa na shetani kusambaza uzinzi. Sasa pewe sifa. Farao akawa mjanja kama shetani alivyo mjanja.
Shetani haji yeye, anatuma mawajenti wake. Sasa pewe sifa. Farao hakuingiamo mule kwenye ile bahari. Farao alisukumiamo wanajeshi wake, yeye akabaki ng'ambo. Basi pewe sifa. Kabaki ng'ambo. Na Mungu alifanya makusudi, maana ingeishiria ile nanili Mungu alitaka Farao amuaibishe hata huko anakoenda. Basi pewe sifa. Maana na Mungu anasema kwamba kukiendelea kusoma, mke wake alimkejeli sana, akasema kwa nini sasa? Si nilikwambia? Mbona umerudi kwa aibu kubwa kule ikulu kwake. Basi pewe sifa. Mungu huwaga na makusudi na mwanadamu. Mungu anatupenda. Isipokuwa tu mwanadamu inatakiwa ujitambue. Ukijitambua unakuwa rafiki wa Mungu. Mungu hajawahi kukuaibisha wewe. Mungu hajawahi kuacha kusikia. Mungu anajibu maombi ya watakatifu wote. Mungu anajibu maombi ya wamwitao, wanaomwita, wanaomwitao anawafanyia matakwa yao. Kuna sehemu panasema hivyo kwenye Biblia. Sasa pewe sifa. Sasa wengi leo wako razi watoe hela kwa shetani, wako razi waende kwa waganga, wako razi waende Freemason, lakini huyu Mungu wakati mwingine wanajikuta wamejienda, wameenda kwenye mambo mengi, wameenda kutafuta madawa ili wapate utajiri, wengine hatimaye hizo mali baadaye zinakuja kuwa majuto kwao. Basi pewe sifa. Lakini neno la Mungu linasema utajiri uliopewa na Jehova hauna majuto kamwe. Utafurahia, utakula na watoto wako, utakuwa na familia yako. Rizika na maisha Mungu ambayo amekupa. Muombe Mungu kwa juhudi ili Mungu akusaidie. Lazima uwe sawa, ujitakase. Basi pewe sifa. Mimi ninaamini kabisa hakuna mtu ambaye yuko sahihi akamwomba Mungu kitu akashindwa kujibu. Anyoshe mkono. Yuko sawa kabisa, akamwomba Mungu, Mungu akashindwa kujibu. Basi pewe sifa. Mara nyingi unaweza ukajiona uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Basi pewe sifa. Mungu hataki sehemu ambayo ina fujo. Mungu anataka sehemu ambayo ina mapatano. Basi pewe sifa. Hata kama mna mahitaji kwenye familia yenu, kuna watu nakuta wana mahitaji ya kifamilia, inatakiwa mpatane, kusiwepo na mizozo, kusiwepo na manongono, kusiwepo na vita. Kukiwa na vita, Mungu hawezi kukuhudhuria, hawezi kukuhudumia. Basi pewe sifa. Utajicheleweshea mbaraka wako, lakini ukilia mbele za Mungu, ukawa sahihi mbele za Mungu, Mungu anakusikia. Basi pewe sifa. Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu linasema katika ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 kwamba ombeni lolote nanyi mtapewa, si ndio? Ombeni lolote, hajabagua. Leo hii wanadamu wanabagua kwamba hili Mungu haliwezi, hili lenyewe nitaenda kumwambia Mungu. Wewe unampangia Mungu. Mungu ametamka ombeni jambo lolote, Mungu atakutendea. Usibague kwamba hili nitamwomba Mungu, hili hapana, Mungu haliwezi. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Weza pewe sifa. Hata kama madaktari wameona kwamba hawawezi, wakati mwingine una ugonjwa mkubwa, madaktari wamekukatisha tamaa, wamekuvunja moyo kwa namna moja au nyingine, lakini unashangaa umepona. Tunamsoma mtumishi wa Mungu ambaye mama mmoja ambaye alitoka damu zile enzi za Yesu. Wakati Yesu anapita kwenye msafara, yule mama akasema hapana, nimeugua miaka mingi, nimeugua miaka mingi, miaka 12 ni mingi, nimetoka. Akapenyeza, akaenda Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anajibu kwa wakati. Huyu Mungu ninayemhubiri madhabahuni hapa, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Mungu aliyeumba dunia bila nguzo, huyu Mungu aliyekuumba wewe, huyu Mungu aliyetenda mambo mengi, ndiye Mungu nayemsema leo. Huyu Mungu aliangusha jeshi la Farao likatokomea kwenye maji, huyu Mungu ambaye aliangusha maadui wa Mordekai wakafa badala ya Mordekai, Yesu Kristo anayemhubiri leo ndiye ninayekuambia, angalia, toka tumeanza kazi ya Mungu hapa, umeshinda mara ngapi kwenye maombi? Haya, tunikupeleke kule nyumbani, najua ukumbuki. Mwaka mzima piga toto ya mahudhurio yako, basi pewe sifa. Utagundua kama mama mchungaji yuko anasema nini. Basi pewe sifa. Anza upya sasa, anza upya mama, anza upya baba. Haijalishi ni magumu kiasi gani. Hata Hana alipitia magumu alipokuwa na msimanga yule Penina. Angekuwa ni mwanadamu wa leo angesema mimi siendi kanisani, lakini Hana hakuangalia hayo, maana Penina ni mwanadamu kama yeye, alimwangalia Jehova. Sasa pewe sifa. Alihudhuria kanisani. Alipofika kanisani ndiyo siku ambayo yule Hana akapokea muujiza. Wewe ambao unateswa sasa, wewe ambao unajaribu sasa, wewe ambao unahitaji sasa, ninakusihi, ninakukumbusha siku ya leo, tarehe ya leo, sauti unaisikia, Mungu akusaidie uhudhurie, uhudhurie hemani mwa Bwana, hemani mwa Bwana. Saa usiyoijua utapokea majibu ya mahitaji yako.